Natumai mko vipoa. Karibu sana kwa uchambuzi wa Gumzo News TV, ambapo Women Rep wa Laikipia alikuwa akihojiwa pale Citizen TV na Sam Gituku. Sam Gituku ama nani? Yes, alikuwa akihojiwa pale na alipitia wakati mgumu sana huyo women rep wa Laikipia Jane. Jane alipitia kibarua kigumu zaidi kuweza kujibu maswali ya Sam, ambapo ilifika point karibu alie, ilifika point karibu anakwepa kwepa maswali, ilifika point karibu aongee lugha ya mama kwa sababu maswali yamekuwa tough. Ilifika mahali mpaka kuface mbele hivi ama kuface camera hivi inakuwa shida, kujieleza inakuwa ngumu. Yaani alipitia kipindi kigumu zaidi kwa maswali ya Sam, mpaka ikafika point hata karibu atoke mbio, atoroke kwa hiyo studio, manake sasa mambo yamekuwa moto, yamechamuka. Na kwa hii video tunataka kuweza kuangazia hayo, na ilikuwa tu swali rahisi, ilikuwa naongea kuhusiana na Raila Odinga kuweza kujumuishwa kwa serikali ya Kenya Kwanza, ikizingatiwa Raila Odinga kwa uchaguzi uliopita 2022 alikuwa namba 2, yeye ni opposition leader, then iweje yeye anakuja na kujumuisha kwa serikali kwa madhumuni gani? Ikawa Sam anamuuliza swali rahisi, Raila Odinga kama mpinzani mkuu abaki kwa upinzani ama afanye nini, ama aingie kwa serikali apewe nafasi ya kuserve kwa hii serikali ya Kenya Kwanza, ipi ndio mzuri kwake? Yeye akasema yote iko sawa. Raila Odinga anaweza kuwa opposition leader at the same time awe nani, awe ajumuishwe kwa serikali. Kumbuka kuna minong'ono inaendelea, Raila Odinga huenda apewe role ya prime minister, mabadiliko iweze kufanyiwa tu kwa bunge ama walete referendum. So ndio hivyo. So ikawa wanamuuliza hiyo maswali, yeye akastika akasema yote iko sawa, hakutaka kuchagua moja. Ikafika point wanamuuliza sasa, ikifikia kwako wewe inabidi yule mwenye muli alikuwa competitor wake 2022 akawa namba 2, ifike mahali sasa inafaa wa share power kati yeye na ule namba 2 wake, inafaa wa share uongozi, atakubali? Akakataa, akasema hiyo haiwezekani, labda tu kwenda kwake kwa ushauri. Wakamuuliza haya, na yule governor wa Laikipia ikifikia point inafaa share power na ule mwenye alikuwa namba 2, unaonaje, utakubali? Akasema hapana, labda kwenda kufanya nini, ushauri na yeye. But ikifikia kwa namba 2, ikifikia kwa president hapo William Ruto kugawana mamlaka na Raila Odinga, kwa sababu Raila Odinga ndiye alikuwa namba 2, hapo iko sawa, hapo ako comfortable na hapo. So unaona alikuwa anauma akipuliza, akijichanganya na kadhalika. Nataka muweze kutazama hii video kisha tutaendelea baada ya hapo. Kabla tuangalie, tuwatch hiyo video please, na kuomba uweze kusubscribe kwa hii channel kama hujasubscribe, pia vile na kuomba watch hii video hadi mwisho, na kikubwa zaidi na kuomba uweze kulike hii video. Unapofanya haya yote ni njia moja ya kusupport hii channel. Kumbuka pia unapo subscribe haikugharimu chochote. Wale ambao wameweza kufanya haya yote nataka kuwashukuru sana, Mungu aweze kuwabariki.
Sam, before I continue.
So which works better? Because you're given two options.
Yes.
Raila Odinga comes in as the leader of official opposition.
Yes.
Alternatively, he comes into the government. I don't hear you mentioning what position that would be. Which works better for you from Kenya Kwanza?
Sam, both would work.
No.
We would want to be put in check as a government.
I'm asking a specific question. What works better?
Sam, do not put me on the spot because any would work for the country.
I don't want to put you on the spot. I'm asking a question.
Do not, because all of them would be ideal situations.
What works better?
We would want the government to be put in check, as well as we would want them to come in as partners to ensure the success of the program.
What interest does it serve to appoint Raila Odinga as the leader of official opposition in the current region?
Sam, you want me to lose my thought, but let me go back to what I wanted to first state.
Please answer my question.
I will answer your question.
Mheshimiwa Kagiri, I'm asking a question.
I will answer your question, Sam, but allow me to answer it.
What does it serve?
Yeah.
No. What does it serve to have Raila Odinga as the leader of official opposition in the current region?
Yes. It would serve to keep the government in check and to ensure we implement all the programs that we committed to Kenyans.
You sit in parliament.
Yes, I do.
What is your work?
To legislate, to represent, and to oversight.
You've been unable to oversight the government that you need the services of Raila Odinga.
I have not been unable to oversight the government, Sam, but it is, Sam, I would want to take you back to my opening remarks. We have a situation of winner takes it all. We need to know how to manage it as a country.
Leave that aside. We'll get to it after some time.
Yes.
But tell me here, because one of your functions is to oversight the government itself, the executive in this case.
Yes, I do. Yes.
You've been unable to do that, that you need the services of Raila Odinga.
I have not been unable to do that, Sam.
So why do you need Raila Odinga to come and do it?
Sam, I am telling you, we need to manage how our country is run and we avoid the situation of winner takes it all. So the options are two. Do you bring in number two into government, or do you create an office for the number two person, for the people he represents or the people who supported him to feel that they are part of this government or part of the country?
Why would you bring him into government?
I've told you, Sam, and you just want me to keep repeating the same thing. We share the same vision. Our manifestos read the same thing. So it is,
Then why not resign, go to election and have him elected?
Sam, we were elected as...
Isn't that how democracy works?
That's how democracy works, Sam, but I'm telling you, as a country, which is cheaper for us to work together or to go back to an election?
Who determines the cost?
Already IEBC last week declared that we require 61 billion for the 2027 election.
Right?
You and I know our country is not doing well economically. So would we be going back to a ballot, or would we?
So you bring, so should we see the same?
Yeah.
Who came after you in the election in Laikipia?
A lady called, she was number two.
Do you want to share power with her?
I will not share power with her, but nothing stops me from visiting her and telling her, what do you think I can do better in regards to the vision you had for the people of Laikipia County? Nothing stops me from doing that.
Who is your governor in Laikipia, Mheshimiwa?
He's called Joshua Irungu.
Number two was?
Number two was Nderitu Mureithi, I presume.
Do you want him to come and work with the current governor in some arrangement, political arrangement?
Again, I repeat, nothing stops His Excellency Joshua Irungu from visiting Nderitu Mureithi and asking him, what do you think I need to do better for the interest of the people of Laikipia County?
But that is not what you're asking. You are creating a position to incorporate him, to push the country forward.
Sam, and that's why I took you through. Remember, the NADCO report is a report that has involved all Kenyans for it to get to the point it is at in Parliament.
It is not the Constitution.
So it is something that is going to amend the Constitution, Sam. So what I'm saying is it is input from Kenyans for us to get to where we are.
So when is that? When is the amendment taking place to the Constitution?
We should start debating this week the NADCO report. And by the way, we've already gone into Agenda 1, which is elections. And I believe you've already seen the IEBC panel was established. And now we'll be about to go into the vetting process of who is going to hold office in the IEBC.
But debate does not amend the Constitution, Mheshimiwa.
I have told you we are starting the process. The process. The process starts in Parliament.
Surely, Mheshimiwa, a constitution is amended through an amendment bill. You are debating NADCO report.
That's what I'm saying, and that is what we are going to support, to start by debating.
Debate what?
The NADCO report. And I believe it had 5 agendas.
That does not amend the Constitution. It is a bill to amend the Constitution that does, isn't it?
Sam, this is all semantics, and I'm trying to explain to you.
No, it's not semantics. Okay, I don't know. I am not an advocate. I have two here.
So anyway, Sam.
Senator Sigei, just a moment. Just
So jinsi mmevyo tazama hiyo video pale, Jane Women Rep wa Laikipia akiweza kujichanganya kabisa. Hapo Sam alimweza leo. Aliweza kujichanganya kwa sababu jinsi anavyoelezea hayo maswali, majibu yake, then haiendani kabisa na vile inafaa iende. Kwa sababu mpaka mwenyewe akasadiki akasema yeye kama women rep, kumbuka women rep huwa wanapatikana pale kwa National Assembly. So ikaonekana wakamuuliza vizuri role ya MP ni gani, akaweza kueleza vizuri role zao ni tatu, ikaisha hivyo. Then sasa yeye kama MP kumaanisha amefail kwa kazi yake, ndiposa Raila Odinga analetwa kuweza kuplay kazi ya MP. Mwenyewe akasadika akasema yeye ni kweli yeye ameshindwa na kazi ya ku oversight National Assembly, national government ameshindwa ku oversight, ndiposa wanataka Raila Odinga akuje asaidiane ku oversight national government. Then wakamuuliza, okay, sasa kama umesadiki kweli mmeshindwa, then si ujiuzulu, turudi kwa uchaguzi pale Laikipia, wafanye uchaguzi mwingine, wachague mwenye anaweza ku oversight national government. Then akasema asi, unaona vile economy iko, hatuna pesa, bla bla bla, so haina haja tuende kwa route kama hiyo. But huku ashajichanganya kuwa wameshindwa kazi, na ni ukweli ili bunge la sasa na Senate wameshindwa na kazi, kwa sababu hii mambo yenye tunaona kwa SHA, tunaona mambo ya education fund model hii, jinsi mambo yanaenda na mambo mengine mengi. Hii ni kazi yenye wabunge na maseneta wangekuwa walimaliza hiyo kazi mapema sana, but hao ndio wamefanya tuko penye tuko hapa. Sasa saizi wanatuambia wanaleta Raila Odinga kama mpinzani akuja kwa serikali asaidie kuleta oversight. Na hiyo sasa ni kufumba wananchi macho. Kwa sababu gani? Raila Odinga saizi vile tunaongea hivi, kuna kamati kwa National Assembly na kwa Senate, ambapo hizo kamati kikatiba, hizo kamati kuna kamati zenye side ya majority inafaa washikilie hizo kamati, Na minority inafaa washikilie kamati fulani kwa National Assembly na kwa Senate. That mean ukiangalia kama hiyo ni kamati ya PAC ama ni gani, I think ni PAC. Hiyo obvious hakuna vile hiyo kamati majority wataweza kushikilia hiyo wenyekiti na kadhalika. Hiyo obvious imetengewa tu, inafaa opposition waweze kukalia pale kwa sababu ni mambo ya hesabu na kuchunguza serikali vile imetumia pesa zao nini na kadhalika. So ukijaribu kuangalia hiyo na zile kamati zingine zenye opposition inafaa washikilie ziko pale, na kuna kamati zenye government inafaa washikilie ama majority inafaa washikilie. So ukija kuangalia hapa unapata saizi ODM imeweza kujichanganya kwa sababu wameshikilia hizo kamati both side, wameshikilia kamati zenye zinafaa zikuwe za opposition, the same time wameshikilia nafasi zenye zinafaa ziwe za serikali. So ukijaribu kuangalia mambo kama hiyo, then wameshirikiana, Raila Odinga na William Ruto wameshirikiana hivyo, then oversight itafanyikaje? Itakuwa ni vigumu. Utapata sasa kwa hizo kamati watakuwa wakificha ficha mambo pale, then wananchi watajua ukweli jinsi mambo yanavyoenda, kwa sababu tayari ODM na UDA wanashirikiana na watashirikiana hivyo kuficha maovu yenye yanaendelea. Ndipo unaona oversight kufanyika oversight pale kwa bunge na kwa Senate imekuwa ni vigumu zaidi, kwa sababu ni kamati zinashirikiana, vyama vinashirikiana. Ndipo unaona sasa wakina Kalonzo na Martha Karua na wale wengine wamekuwa wakiambia Raila Odinga aweke msimamo straight, yuko kwa serikali ama ako kwa upinzani, but mguu mmoja isikuwe kwa upinzani, mguu mwingine uwe kwa serikali, kwa sababu the moment Raila tu atatangaza, na I'm sure hii hawezi tangaza, maana the moment atatangaza ana support William Ruto, itambidi waweke agreement ya post election, ambapo hiyo agreement wakisign agreement ya post election, then hiyo itamaanisha sasa mkataba yenye walikuwa wameweka na Azimio kati ya ODM na Azimio itabidi imekufa hivyo, wameweka mkataba mwingine na UDA ama Kenya Kwanza. Then sasa automatic itabidi sasa zile nafasi zenye ODM walikuwa wameshikilia pale bungeni na Senate itabidi wajiuzulu, zile zenye zinahusiana na upinzani wajiuzulu, wawachie Wiper, DAP na Jubilee, wawachie hizo nafasi. Ndipo sasa unaona Raila Odinga amekuwa mjanja, hataki kutangaza waziwazi. Ndipo sasa unaona saizi anaenda kwa mambo ya kushauriana na wafuasi wake na nini na kadhalika, ili kubuy time bado tusonge mbele, kwa sababu the moment ataweka mkataba wa post election agreement, then automatic itabidi wamefanya nini, zile nafasi au wamezipoteza zenye zinahusiana na upinzani. So huyu mama, huyu women rep wa huyu Jane wa Laikipia kuja saizi kutuambia hapa ati ni mambo ya kuweka serikali iwe checks and balancing, hiyo then atakuwa anatudanganya, kwa sababu Raila Odinga kuna duru za kuaminika kuwa mkataba wenye watakuwa wakiweka ama wameweka ni Raila Odinga aweze kuwa prime minister, na huwezi kuniambia Raila akikuwa prime minister the same time atakuwa mwenye kukosoa hiyo serikali, kukosoa government. Hawezi fanya hiyo role mbili, awe mwenye kukosoa na awe mwenye kutekeleza. Hiyo ni vigumu. Sasa hapo huyu women rep wa Laikipia anatucheza kabisa, kwa sababu the moment Raila Odinga ataingia kwa serikali hivyo, then itakuwa imeisha hivyo. Utaona Raila Odinga akikuja tena kukosoa serikali, kuleta maandamano, kufanya nini, utamuona tena akifanya hivyo. Si tunakumbuka wakati yeye alikuwa na handshake na William na Uhuru Kenyatta, si tuliona vile kulienda. So hapo itabidi sasa kina Kalonzo na wengine wajipange kukosoa serikali, but sio Raila Odinga. Raila Odinga hawezi kukosoa serikali na yuko kwa hiyo serikali. So hapa anajaribu kutucheza huyu women rep, ndipo sasa tunasema alijichanganya. Hata kama wanasema wata implement NADCO report, NADCO report ilikuwa na mambo ya prime minister na position ya leader of opposition. Na obvious Raila Odinga hawezi kuenda kwa hiyo role ya opposition, hapana. Yeye anaenda kwa ile ya prime minister. Ndiposa unaona William Ruto amekuwa akitueleza before tupige kura, hata after kupiga kura hiyo tarehe 5 mwezi wa 9 2022, William Ruto kuna matamshi aliweza kutamka. Akasema kuwa yeye anataka opposition ikuwe kwa opposition, iweze kukosoa serikali penye wameendea kombo na kadhalika, lakini yeye believe mambo ya handshake na kadhalika. Mwenyewe alisema hivyo kabisa mwenyewe. But sasa tunaona haya matamshi yenye alitamka na saizi imekuwa ni matamshi tofauti. Amejichanganya ama amemeza maneno yake. Kwa sababu wakati ile alikataa mambo ya handshake, alikataa ku include opposition ndani ya serikali, akakosoa ile Uhuru Kenyatta ku include upinzani ndani ya serikali, hivyo bla bla na mambo kadhaa na kadhalika. But saizi yeye ndio bado huyu amekuja tena ku include opposition kwa serikali yake. Unaona hiyo maneno? Yeye mwenyewe amekuja ku include. Hebu tusikize William Ruto.
As I committed to the people of Kenya, I believe in the rule of law. I do not believe in the handshake stories. I believe in An accountable government held to account by a responsible opposition. That is how Kenya is going to move forward. And so I look forward to a conversation on how they will hold us to account and make sure that we deliver on the commitments.
And this is the reason why some of us were said to be against the handshake. The handshake took away the oversight role of the opposition. In Kenya today, we do not have an opposition. There is a mongrel of an organization. Nobody knows what the hell it is. People don't know whether we have the opposition in government or the government in the opposition. It's quite a maybe scientists, maybe policymakers in this great institution in Carnegie could do research on what is going on in Kenya. Because for all intents and purposes, the opposition is running government and government is running the opposition, which is quite a situation.
So hivyo ndio Rais William Ruto aliweza kutamka miaka kadhaa iliyopita. But saizi huyu William Ruto saizi ndio ana beg Raila Odinga na kumwambia akuje side yake ampatie kazi wa implement sijui NADCO sijui nini nini. Saizi hata Raila Odinga akikohoa kidogo hivi lazima William Ruto atake care William Ruto. Saizi atake care Raila Odinga. Akikohoa hivi lazima atake care Raila Odinga. In fact hata Rigathi Gachagua alituambia juzi hivi life supporter wa kisiasa wa William Ruto saizi ni Raila Odinga. Raila Odinga akitoka tu hivi kwisha. Akaongezea akasema kuwa saizi William Ruto, saizi Raila Odinga akiambia William Ruto nioshe miguu atamuosha. Saizi Raila Odinga ndio ana blackmail nani? William Ruto. So ukijaribu kuangalia mambo kama hayo tayari ni dhihirisho tosha kuwa William Ruto alimeza maneno yake, ameinclude wapinzani ndani ya serikali, na hivyo ndio kutaendelea maybe mpaka 2027 hata na kuendelea. Na hiyo ndio mambo wananchi wanatofautiana na William Ruto, kwa sababu anasema hii, kesho anasema hii, ni muongo na ulimi ya uongo na nini. Sasa inakuwa ni vigumu zaidi. Sijui unaweza sema nini, lakini kama uko na maoni tofauti unaweza tupia kwa comment section na itakuwa ni vizuri. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.